Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Na hii ni katika moja kati ya wakali wa hip hop kama miondoko ya hip hop kutokea nchini Marekani, anayetamba kwa ngoma ya The London, na mzungumzia mtu mzima Young Thug ametangaza nia ya kugombea urais nchini humo ifikapo mwaka 2024, na huku akimtaja msanii mwenzake Gunna kama makamu wa rais. Mkali huyo wa rap ametangaza nia ya kuja kuwa rais kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo aliandika, "Nitagombea urais mwaka 2024, Gunna Boy ama Gunna atakuwa makamu wangu wa rais." Young Thug, rapa huyo ambaye ni baba mwenye watoto sita. Hata hivyo, jamii inayomzunguka imedai kuwa rapa huyo ana upendo mkubwa sana kwa watoto. Kauli hii imethibitishwa siku chache ama siku kadhaa zilizopita baada ya mkali huyo Young Thug kupanda na mtoto wa miaka 14 kwenye stage akiperform. Lakini haijaishia hapo, inaonekana wasanii wengi wa state wanatamani sana kuwa marais kutokana na baadhi ya wasanii wengi wamejaribu kuonesha nia ya kutaka kugombea urais. Fahamu kuwa baadhi ya wasanii nchini Marekani wameshatangaza nia ya kugombea urais nchini humo, ikiwepo rapper Kanye West ambaye ameonekana kuwa karibu sana na Rais Trump na kuunga mkono kauli mbiu yake ya Make America Great Again, MAGA. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo moja kwa moja katika stories za mastaa katika Weya Fashion and Trend. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. My name is Jimmy Godfrey na kutakia siku njema. Shout out.